Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu waandishi wa habari, mimi niliyoko mbele yenu naitwa mchungaji wa taifa, nabii wa Bwana majeshi. Hapo mwanzo nilifahamika kwa jina la mchungaji wa mitume, manabii na maaskofu Tanzania. Nilijulikana kwa jina hilo. Kabla kwanza sijaendelea, nimuombe kwanza radhi mtumishi wa Mungu Boniface Mwamposa, Apostle Mwamposa. Kwa kweli nilimkosea, na nataka Tanzania mjue ya kwamba Mtume Mwamposa mimi kama mimi nilimkosea kwa sababu nilitaka kufuata kauli zangu mwenyewe na si kauli ya Mungu. Na Mungu amekuwa akinitumia mara nyingi sana kiunabii, nabii mbalimbali, lakini nilitumia akili zangu mwenyewe nikamkosea mtumishi wa Mungu Apostle Mwamposa. Kwa kweli moyoni mwangu nilijaa maumivu, uchungu, na Mungu alinionya sana sana nisimseme vibaya mtumishi wa Mungu Boniface Mwamposa, lakini nilikaidi. Nilivyokaidi, Mungu akaniambia kwamba kama wewe unampinga mtumishi wangu, wewe utumishi wako nani atauelewa? Ni Mungu. Kama wewe nimekuambia mpaka ile majuzi tarehe 5, baadhi ya ndugu zangu Waislamu watatu walinifuata pale Mbezi na kunishuhudia matendo makuu waliofanyiwa na mtumishi Mwamposa kwenye huduma Mwamposa. Wakaniambia ni Waislamu, si Wakristo, na ni maarufu sana pale Mbezi, wafanya biashara. Hawa ndio wakanishuhudia. Ndipo sauti ya Mungu ikaniambia, wewe nilikwambia hujanielewa, nenda ukamwombe msamaha mtumishi wangu Boniface Mwamposa. Kwa leo nikiri wazi kwamba Mwamposa ni mtumishi wa Mungu na yeyote anayepambana naye hatofanikiwa. Mungu atampiga kama jinsi Mungu alivyonipiga mimi. Lakini moyoni mwangu nimepata amani baada ya kumwomba msamaha mtumishi wa Mungu Boniface Mwamposa. Ni kweli nilikosea, kweli nilikosea. Mimi ni mtumishi wa Mungu, Watanzania wengi mnajua ni nabii, unabii nimetoa mwingi umetimia, na unabii wa mwisho wa Mheshimiwa Rais mstaafu wa Zimbabwe niliutoa tarehe 20 mwezi wa 8 2017 na nikaenda kuutoa 2018. Kwa hiyo kumbe kuna wakati watumishi wa Mungu lazima tufikiri. Muda mwingine tujifunze kusikiza sana sauti ya Mungu unaposema na watu. Lakini ninaamini ijapo moyoni bado na maumivu ya kutaka kuendelea kuomba msamaha, kumwomba msamaha mtumishi wa Mungu Apostle Mwamposa. Ni mtumishi wa Mungu, ni kweli nimethibitisha, na hata jana nilitembea pale bandani kwake, ninaona watu wengi wamefunguliwa, watu wameponywa, watu wameokolewa, wengine wameenda chooni wakanya mijusi, kwa sababu nguvu ya Mungu alionayo Boniface Mwamposa ni nguvu inayofanya kazi. Na nimuoni mtu mmoja anaitwa anajiita Komba, Nabii Komba, nimuoni. Nimeona upumbavu fulani anauzungumza akimnyoshea mkono mtumishi wa Mungu Boniface Mwamposa. Komba sio mtumishi wa Mungu, sababu amekuwa akirukia utumishi wa watu wengine. Anaingia kwenye akaunti zangu za Instagram, anaangaza nabii shakutabiri.
Temba.
Akiona zimeshaingia, yeye ndo anatokea, anasema nabii ametabiri.
Wanamsemea Temba.
Temba ndio Temba.
Mhm. Endelea.
Temba, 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 Temba.
Nilikosea jina.
Mlikuwa mnamhoji nyinyi. Temba. Anaitwa Alphonse Temba.
Mhm.
Umeelewa vizuri? Huyu jamaa ni muongo sana. Nimeona pia wakati mnamhoji waandishi wa Shilingi 20,000. Ni mjinga huyu jamaa. Mwamposa ndio ameanza mnamekaza kule Moshi. Huyu jamaa anaingia kwenye akaunti zangu, anachukua zile nabii ambazo store. Akaunti yangu ina nabii nyingi. Nimetoa nabii wa Zimbabwe, wa rais, na barua hapa ya mheshimiwa ya Ikulu Zimbabwe, na barua kutoka ubalozi wa Zimbabwe. Ni tu nabii. Na nina barua zingine ziko ambazo za mambo ya nje, nipa kopi. Nilizungumza kuanzia kwa cheo urais wake mheshimiwa, nilimwambia kwamba aande mambo ya nyumba yake mwezi wa 8, wa 9, wa 10, wa 11, wa 12 hata kuwa rais wa Zimbabwe. Ilikuwa 2017 mwezi wa 8, na barua zipo, na mimi na barua pia za kujibiwa na ubalozi na Ikulu ya Zimbabwe. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, Alphonce Temba anapotosha, hana unabii wote. Anasema na passport, hii passport hakuna. Kuna watu wananchi mbalimbali. Asiwadanganye watu. Nimkemee tu kwamba asiendelee kupotosha umma. Mwamposa ameitwa na Mungu aliye hai. Umeelewa? Huyu Temba hajawahi kutoa nabii wote hadharani tukauona. Nendeni kwa nyumbani Mwamposa. Jinsi anavyohudumia watu. Watu wanafunguliwa, watu wanaponywa, watu wanaokolewa pale. Hatumii uchawi wala uganga, anatumia nguvu ya Roho Mtakatifu. Na Mungu amenishuhudia. Na ni kweli watu wanafunguliwa, watu wanaponywa. Kwa hiyo yeyote, na kuna baadhi ya wachungaji ambao wananena ujinga, niwaambie kwamba Mwamposa Mungu amemtuma. Na mimi naomba tena msamaha popote alipo Mwamposa, anaponisikiliza bado nasikia kwenda kuomba msamaha kwa sababu nilimkosea. Nilimkosea. Na kuna watumishi wengi wa Mungu wamekosea. Kuna watumishi wengi wa Mungu Tanzania hapa wamekosea Mwamposa. Mimi ni nabii, mchungaji wa taifa, nabii wa Bwana, na ninaona na nabii zangu nyingi nazitangaza mbele ya watu habari na zinatimia zote. Na nina unabii wa mwisho ambao unipatia kwa ajili ya Mheshimiwa Waziri Mkuu ambao nitautoa wiki ijayo. Kwa nahitaji tu niwaambie ukweli Watanzania wote, pale wapo watu kabila zote, pale kuna Waislamu, wapagani, Wakristo wanasaidiwa. Yesu alikuja kuwasaidia, kuwatua mizigo watu. Mwamposa Mungu anamtumia, watu wamefunguliwa, watu wanaponywa, wanaokolewa, na Mungu akasema na mimi. Ni nani mimi sasa leo niendelee kumnenea mabaya mtumishi wa Mungu Apostle Mwamposa? Wamenifuata Waislamu kunishuhudia, ambao kipindi cha nyuma kwanza wakataza. Nina ushuhuda mkubwa. Na kwa Mwamposa kwa kwenda nimeenda jana tu. Na niwaambie tena, kile cheo ambacho Mungu alinipa cha mchungaji wa mitume na manabii na maaskofu Tanzania, hicho cheo kimepata wenyewe. Na mwenye cheo hicho sasa yuko. Tunashukuru watumishi wa Mungu, Mungu ametupa watumishi viongozi wa kutuongoza, mitume na manabii na maaskofu na wachungaji wa Tanzania. Kwa hiyo mwenyekiti wa viongozi hao ni mtumishi wa Mungu Dastan, Apostle Dr. Dastan Maboya. Maboya sasa ndiye baba yetu mitume na manabii Tanzania, pamoja na baba yetu Nabii Josephat Mwingira, pamoja na askofu wa makanisa ya makanisa ya Ufufuo na Uzima Kwacha. Hawa watu watatu ndio Mungu ametupa kuwa viongozi wetu. Kama Mungu ametupa viongozi, ni nani mimi niendelee kujiita mchungaji wa mitume na manabii wa Tanzania? Hapana. Kwa mimi nimesarenda. Mimi naungana na watumishi wengine kwa kama watumishi wa kawaida, kwa sababu tatu tuna wasemaji wetu. Amen. Tuna wasemaji. Jamani, nani asemjua nabii mwingine? Mtume Nabii mwingine mtumishi wa Mungu amejaa neema, amejaa baraka na Mungu anamtumia. Nani asiyemjua Mtume Dastan Maboya? Nani asiyemjua? Ndiye mwanzilishi wa utume Tanzania. Huyo ndiye baba yetu sasa, ambaye akawa kiongozi wetu na ndio kiongozi wetu. Mungu ametupa habari, na ndipo Mungu akaniambia kwamba katikati yao utamwomba mtumishi wangu msamaha Boniface Mwamposa. Kwa hiyo niombe tena waumini wote wa kanisa ambao mnahudumiwa na mtumishi wa Mungu Mwamposa, popote mnaponisikia, mimi ni mkosefu, nilimkosea, nilimsema vibaya. Katika wale ambao nimewasema vibaya bila sababu, kufuata akili zangu ni Mwamposa. Mwamposa nilimsema vibaya kwa kusikia na sio kusikia sauti ya Mungu. Kweli mimi ni nabii wa Mungu. Kwenye Biblia kuna nabii kijana ambaye Mungu alimuita. Mungu alimtumia nabii kijana akafanya ishara maajabu mbele za wafalme, lakini nabii kijana alikataa kuisikiliza sauti ya Mungu. Nabii mzee akamdanganya akafa. Kwa hiyo mimi kwa toba hii Mungu amenisamehe. Ninaamini mtumishi wa Mungu Mwamposa amenisamehe. Ninaamini waumini mnaohudumiwa na Mwamposa amenisamehe, lakini bado moyoni mwangu ninawiwa kuomba msamaha zaidi. Nimekaa nyumba moja na watu fulani wanaomjua Apostle Mwamposa, lakini walinishuhudia, lakini nilikataa katakata. Kwa nini? Kwa sababu niliacha kusikia sauti ya Mungu nikafuata sauti za watu. Kwa hiyo mimi niseme tena na niwaambie watumishi wote wa Mungu, wachungaji, mitume, manabii na maaskofu kokote mliko Tanzania na nje ya Tanzania, Mwamposa ni mtumishi wa Mungu. Hana uchawi, hana uganga, hana mazingaumbwe, ana Roho Mtakatifu. Ana Roho Mtakatifu. Nguvu za Mungu ziko juu yake. Jamani, kuomba msamaha ni gharama. Haijalishi wengi mtanitukana. Nimepata mtukano mengi sana, wengi wamenitukana, lakini mimi ni mtumishi wa Mungu. Nasikiliza sauti ya Mungu. Mungu alinipiga mimi. Mungu ndiye alinipiga kwa sababu ya kumnena mabaya mtumishi wake Mwamposa. Kwa hiyo niwaambie tena ndugu zangu wapendwa, Mungu awabariki, Mungu atie nguvu. Mwamposa mtumishi wa Mungu, popote ulipo, bado nawiwa kuomba msamaha. Mungu akubariki. Mambo yangu mengi yaliharibika, yaliharibika. Milango mingi Mungu akaifunga. Sababu pia nikakaidi sauti yake kumwomba msamaha Mwamposa, lakini ninaamini sasa Mungu amesikia toba yangu, nimeifanya wazi mbele ya Watanzania. Watanzania wamesikia, Mwamposa atasikia, watu wengine watasikia, munisamehe na wengine wote ambao nimekosea. Mimi ni nabii kweli, lakini mwanadamu. Na mimi nakosea, napotoka nakosea. Kama pia nilikosea, naomba mnisamehe. Nilikosea nafanyaje? Naomba mnisamehe. Yeyote niliyemkosea kwa namna yoyote, mimi ni mtoto wenu, ni mtumishi wenu, naomba munisamehe. Yeyote nilikusema kwa mazuri, kwa mabaya, ukawasikiza habari za kufikia au za kufikia, naomba unisamehe. Mitume na manabii Tanzania wote, naomba mnisamehe. Mimi ni mtumishi wenzenu, ni nabii na nyinyi ni mashahidi. Mungu amenitumia nabii mbalimbali, nimetabiri juu ya mambo mbalimbali ndani ya nchi ya Tanzania, yametokea wazi, nimetabiri wazi kabisa, na nikatabiri tabiri wa mwisho wa ndugu yangu mpendwa Wema Sepetu, na nikatabiri nikapata dhoruba wa kunyang'anywa kanisa, lakini unabii wangu ulitimia. Nimetabiri mbalimbali sana, habari ya Hii ya Tanzania, habari ya nchi za nje, habari ya Kenya, Uhuru Kenyatta nimemtabiria mambo mbalimbali kweli na ametimia yote, na Uhuru Kenyatta anajua haya. Nimemtabiria mkuu wa mkoa Manyara, umetibiria yangu upo wazi. Nimemtabiria mkuu wa mkoa wa Hai nani anaitwa Sabaya, umetimia. Nimetabiri juu ya mawaziri mbalimbali, nimetabiri joku mbalimbali, yote ni kwa neema ya Mungu. Ndipo Mungu akaniambia, yu nani wewe usimsikilize mtumishi wangu? Kwa hiyo Watanzania, Boniface Mwamposa ni mtumishi wa Mungu, na sikuwahi kuona naye uso kwa uso. Nimeona naye mara kwanza kwenye kongamano la watumishi wa Mungu hapa Makumbusho. Na mimi naomba tena, mimi ni mtoto wenu, please, naomba mnisamehe sana wakubwa zangu, wadogo zangu. Mungu wa mbingu awabariki na Mungu awainue. Kwa kusema haya, huyu ni kuambia tu mpendwa, unaitwa nani, Prophet nani? Ajiita tena nani? Alphonse Temba. Usipoomba msamaha, ukamwomba msamaha mtumishi wa Mungu Mwamposa, utapigwa mapigo makubwa sana. Sababu hata mimi njia zako mbaya nazijua. Njia zako mbaya Temba nazijua. Ninaweza kutoka wazi muda wote, lakini tusifanye mashindano. Baba zangu, viongozi wangu wametoa agizo tusimjibu mtu, fanya vita kwenye mitandao, vyombo vya habari, na mimi natii sauti yao. Nikuombe tu muombe msamaha mtumishi wa Mungu Mwamposa.